Ni karibu kabisa na studio za Injili ya Wokovu ambapo tunafanyaga mara nyingi vipindi tunarusha live kuanzia saa 4 kamili usiku. Na sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka tufanye leo. Kuna mambo moja nataka nijue kutoka kwa Mwalimu Aaron Ulaya. Yeye sasa hivi naona gari yake hiyo hapo inaingia, ndo anaingia hapa ofisini. Anaingia kwa ajili ya kuja ofisini kufanya shughuli zetu ambazo tunafanya siku zote. Nataka nijue leo inakuwaje. Kuna vitu viwili, maswali mawili matatu nataka nimuulize, nijue kwa upande wake anatafsiri vipi. Sehemu yake ambayo mara nyingi gari huwa inapaki sio mbali na hapa nilipo. Kwa hiyo najua lazima atakuja. Kwa hiyo atanifuata tu hapa ili tujue tunafanyaje. Mtazamaji usitoke hapa hapa Injili ya Wokovu. Kumbuka kuna mambo mawili matatu nataka tuongee na mwalimu ili tujue mengi kuhusiana na yeye. Kuna kitu nataka tujue. Kumbuka amezindua kitabu cha Kibali hivi karibuni. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo nataka nimuulize kuhusiana na kibali. Kuna vitu kinaitwa ni kibali, kuna baraka, lakini pia kuna neema. Hivi vitu nataka nimuulize mwalimu ili aweze kutupa ufafanuzi vizuri kabisa namna gani ambavyo vina operate na vinafanya kazi. Usiondoke. Subiri kwanza, mwalimu huyu hapa muda si mrefu. Kama nilivyokuambia gari yake tayari amekwisha kupaki, yupo ndani ya gari. Kwa hiyo nataka nimfuate huko kwa aliko, nijue yeye kitu gani ambacho atatofautisha maneno haya mawili matatu, tujue namna ambavyo anaona, ili tuangalie mazingira. Namfuata huko huko. Mwalimu, bwana vipi?
Salama vipi? Video?
Mbona
Video au ni nini?
Mbona unachana nywele tena, unaenda wapi?
Nimefika sasa najua. Unachukua video?
Mtazamaji wa Injili ya Wokovu TV, tayari tupo kwenye gari na nimemfuma mwalimu akiwa anapaki. Kwanza mwalimu, umekula kwanza au ndio ulikuwa unapaki ile ule?
Hatuheshimiani bwana. Nimekula.
Kwa hiyo ndo majira kama haya nikasema tuongee na mwalimu mawili matatu, na pengine nawakilisha wengi ambao hawajui, inawezekana na mimi sijui kama wao, ili tujaribu kutofautisha. Mwalimu, kwanza hongera kwa majukumu.
Amen.
Na hongera kwa uzinduzi wa kitabu.
Asante sana.
Kitabu cha maombi ya kibali.
Yes.
Nataka nijue kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo vinachanganya watu mara nyingi kwa ufupi sana. Kuna kitu kinaitwa neema, kuna baraka, lakini kuna kibali. Pengine kuna baadhi ya watu ambao wanashindwa kutofautisha hivi vitu. Vinatofautishwaje?
Neema, baraka na kibali. Kwanza hivi vyote vitatu ni spiritual content. Yaani ni dhana ya kiroho, ni vitu vya kiroho. Huwezi ukaviona kwa macho. Lakini matokeo ya neema ya Mungu, matokeo ya kibali cha Mungu na matokeo ya kubarikiwa na Mungu yanaonekana. Tukianza na kitu kinaitwa baraka. Baraka ni jumla ya mambo mema ambayo Mungu humpa mtu, lakini kwanza katika ulimwengu wa roho. Watu wanashindwa kuitofautisha kwamba kuna tofauti kati ya baraka na maongezeko. Huwezi ukaziona baraka. Baraka zipo rohoni. Ndio maana unajuaje? Nikupe ushahidi wa kibibilia. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Tunabarikiwa kwa namna ya kiroho, lakini baraka za rohoni zikija kuvaa mwili mwilini ndio zinaitwa maongezeko.
Okay, kwa mfano ndo kama mtu akinunua gari, mtu akijenga nyumba, hiyo tunahitaji Sio baraka.
Yes. hayo ni maongezeko sasa. Yaani umeongezeka ukajenga nyumba, umeongezeka ukaoa mke, Umeongezeka ukazaa watoto, lakini baraka kila mmoja anazo.
Hapo sawa. Anazo.
Maanake unapomkiri tu Kristo baraka unazo tayari.
Kwa kuna watu wanaweza kana amebarikiwa lakini maongezeko kawa Okay.
au ana, yes. Na hiyo ndio tekniki ambayo kanisa la Mungu wafahamu. Ndio maana kwa mfano watu wanaonifuatilia hapa makanisani watakuwa wanafahamu mambo haya. Watu wengi makanisani, kwenye makanisa haya, mchungaji anapoachilia mbaraka pale mwishoni, mchungaji anasema Bwana akubariki na akulinde. Unanielewa? Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Yes.
Kwa hiyo unaachiliwa baraka pale, mchungaji anakuambia ubarikiwe kwa jina la Yesu, ubarikiwe. Unaondoka baada ya ibada, umeambiwa ubarikiwe, lakini mfukoni hauna kitu.
Hauna hata mia.
Ina flow, eh?
Na unajua unauli unasubiri lift.
Yes. Yes. Kwa hiyo ndio maana utaona hata mtaani wapendwa, ubarikiwe mpendwa. Lakini anayekwambia ubarikiwe, wewe una hela ya kula, ila hujamwambia.
Na yeye mwenyewe anakuambia ubarikiwe, naye hana kitu kwa wengine.
Yes. Kwa hiyo kimsingi baraka tunakuwa nazo, na tumebarikiwa kabisa, kila mmoja amebarikiwa. Mchungaji anaposema Bwana akubariki na kukulinda, unapoondoka nyumbani unaondoka ukiwa na package ya baraka spiritually. Tunatofautiana kwenye kuzitransform baraka tulizopewa kuja kwenye maongezeko.
Okay.
Huyu mtu anayetamkiwa ubarikiwe akiwa na chanzo cha mapato atapata maongezeko Yes.
kwenye mapato yake yale yale.
Kwa hiyo unapopata mali, kimsingi mali unasema tu namshukuru Mungu sana, Mungu amenibariki kwa gari, Mungu amenibariki nimejenga nyumba.
Tunaita tu kwa sababu ya mazoea, Ni maongezeko.
ila ni kimsingi ni maongezeko.
Na ndio maana utakuja kuona kitabu cha Mwanzo wakati Yakobo anarudi akiwa na familia yake, akasema Mungu ameniongeza. Ndio maana utamwona Isaka kwenye Mwanzo 28:1 anamwagiza Yakobo, anamwambia hivi, Mungu akubariki na kukuongeza, Mungu akuzidishe. Cha kwanza unabarikiwa,
afu cha pili ndio maongezeko yanafuata.
Okay. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza ni cha rohoni, cha pili cha mwilini. Kwa hiyo baraka ni udhihirisho, amini maongezeko ni udhihirisho wa baraka za kwenye ulimwengu wa roho. Ina flow.
Hiyo imeflow vizuri.
Jambo la pili ilikuwa nini?
Ilikuwa neema.
Neema. Unapozungumza kwa habari ya neema, neema ni capability anayopewa mtu na Mungu pasipo kulipia chochote.
Bure.
For free. We are given the grace of the Lord is for free. Unapozungumza kwa habari ya grace of the Lord, hakuna mtu amefanya jambo lolote ndio akapewa neema, hayupo. Kwa mfano, neema ya wokovu. Wokovu ni neema.
Ununui.
Yes, wokovu huwezi kunu, hakuna kitu utakachofanya ili uokoke, hakipo. Hakuna, ni Mungu amemtoa mwanaye wa pekee. Kwa hiyo tumeokolewa kwa neema.
Hatukustahili pia.
Hatukustahili.
Okay.
Yani neema ni something you are given out of your capability.
Yani kwamba unapewa kitu ambacho pengine hukustahili.
Hukustahili, yani kimsingi hakuna namna wewe ungefanya ili usiwe na dhambi, haipo. Ni mpaka alipoletwa Yesu. Unanielewa sasa?
Ndio ukapata wokovu.
Yes, kwa hiyo
Lakini uhai, mtu akiwa hai tuite naye ni neema.
Kuwa hai. Unajua unaweza ukawa hai na usiwe mzima.
Kivipi?
Kwa sababu kuna walio hai na sio wazima. Wengi wako mochwari, wako hai ila sio, amini, waliokuwa ICU wako hai lakini sio wazima.
Okay, nimekuelewa.
Nanielewa sasa. Kwa hiyo unapozungumza uhai, huwezi kusema kwamba Ni neema, no, kwa sababu kuna mambo yatakufanya uwe hai.
ni neema.
Kuna juhudi utaifanya ili uwe hai. Kwa mfano, waheshimu baba yako na mama yako ili upate heri na uwe na miaka mingi siku zako. Kwa hiyo kumheshimu baba na mama, it's a price you are paying.
Kwa usipomheshimu uhai wako utakatishwa.
Utakatishwa. Kuna vitu kwa mfano unaweza ukavifanya ukawa hai na kuna vitu ukavifanya kupoteza uhai. Kwa mfano, unajua maji ya betri ni sumu mbaya. Ukichukua maji ya betri leo ukaweka na vidonge vya Flagyl ukaweka na soda ya Coca-Cola alafu ukanywa, tutakuzika.
Umeisha.
Kwa hiyo unapozungumza kwa habari ya uhai haiwezi ikawa neema. No, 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 kwa sababu there is a something must be done ili mtu awe hai. Jambo la tatu umesema nini?
Jambo la tatu ni kibali.
Kibali.
Ambacho umekizindua juzi juzi kwenye kitabu Maombi ya Kibali.
Kwenye kitabu cha Maombi ya Kibali.
Inawezekana kuna mtu mwingine anajanunua kitabu lakini anawaza tu kibali, maombi naombaje kibali wakati sijui ni nini.
There you are. Na wachukue hii kama password.
Muhimu sana kodi hiyo.
Tunapozungumza kwa habari ya kibali, kibali cha Mungu. Kibali ni nini? Kibali ni upendeleo ambao Mungu anampa mwanadamu ili uweze kusaidia kufunua kipawa chake. Kazi kubwa ya kibali ni kufunua kipawa. Kipawa kikifunuka, you are on to your own way into the destiny. Kwa hiyo kibali ni kama kiungo mchezeshaji ambaye anamkimbiza mtu kwenda kwenye hatima yake.
Kiungo namba 6 hivi.
Yes. Lakini kibali ina tofauti sana na neema. Neema hakuna gharama utalipa ili kupata neema ya Mungu. Unanielewa eh? Mfano neema ya wokovu. Hakuna gharama tumelipa. Ndio maana tunasema jamani, wokovu tumeulipia gharama, si kweli.
Hatujalipia.
Tumeokolewa kwa neema kabisa. Sisi wakina Mwalimu Aaron tusingefaa hata wewe anayetufuatilia hapa kwa matabia yake atoboi, Usingetoboa.
Asingekuwa asingetoboa.
Lakini kibali, there is something must be done. Nikusomee Biblia. Mwanzo sura ya 4. Naomba Biblia hapa tafadhali nikusomee maandiko matakatifu.
Tuitafute Bible iko wapi hapa? Mwalimu, kwamba Tutumie iPad.
Biblia tutumie iPad hapa. Twende haraka.
Okay.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Sasa video hii sijui inakuwa ndefu sana.
Nimeipata.
Hiyo ni tumwabudu Mungu wetu.
Tumwabudu Mungu. Okay, nachanganyikiwa mimi mwalimu.
Biblia hapa iko chini hapo.
Bible Nimeiona hii hapa. Lazima nikitaka shangaa gale mwalimu likose Bible.
Huwezi kukosa Biblia.
Jamani, Biblia mwalimu anatembea na Biblia kwenye simu digital na Biblia ya kwenye nini? Kitabu gani?
Sasa Sijui video yako ni dakika ngapi?
Tutaenda tu kwa sababu pia watu wa YouTube lazima wa enjoy.
Sawa.
Okay.
Mwanzo sura ya 4.
Mwanzo sura ya 4.
Nisomee kuanzia mstari wa 6.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema hivi. Bwana akamwambia Kaini.
Huyo ni Bwana anayemwambia. Na ukisoma neno Bwana ni herufi kubwa Maana yake ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Herufi kubwa imeandikwa. Yes. Okay.
Soma.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unanighadhabu?
Kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? 7 hiyo.
7.
Kama ukitenda vyema.
Kuna koma pale.
Yes.
Kama ukitenda Unaiona hiyo?
vyema. Yeah.
Kama ukitenda, It's a condition.
Ukitenda vyema.
Imeanza na neno kama, hiyo ni prefix kama, ni condition word hiyo, ni condition. Kama ukitenda vema, ehe, Kuna question mark.
hutapata kibali. Swali hilo.
Hizo ni sentensi mbili.
Eh, mbili tofauti.
Ya kwanza ni kama ukitenda vema, it is dependent clause. Kama ukitenda, manake mbele kuna statement, Ehe.
statement nyingine.
Hutapata kibali.
Kibali.
Weka pause mpaka hapo. Maana yake ili upate kibali kuna namna unatakiwa utende. Kwa hiyo kibali cha Mungu hakipatikani mpaka umefanya kitu fulani. Kwa hiyo kibali cha Mungu kina gharama.
Gharama yake ndo kama
Watoto hao wawili wa mzee Adamu, Kaini pamoja na Habili, wanapeleka sadaka kwa Mungu. Kaini akapeleka sadaka za matikiti maji, mboga za kondeni, visamvu, mabilinganya, nyanya chungu. Mungu akaignore, kakataa. Mungu akaitakabali sadaka ya Habili. Neno takabali ukilisoma kwenye Biblia yako, neno takabali, it is an ancient word, ni neno la kizamani ambalo ukitafuta version za Kiingereza inasema and God accept. Kwa neno takabali ndio kukubali.
Kwenyewe.
Kwa hiyo Mungu akamkubali Habili na sadaka yake. Na watu wengi wana misquote ili andiko. Mungu hajaikubali tu sadaka yake, no. Alimkubali Habili pamoja na sadaka yake.
Eh?
Kwa hiyo Mungu akikataa sadaka yako anakukataa na wewe.
Kwa hiyo nani nimepata nyingine hiyo.
Umepata hiyo kodi, eh?
Ukikataliwa sadaka yako, umekataliwa.
Yes.
Eh?
Maanake
Au ndio ile ukipenda boga penda na ua lake. Kwa ukikataa ua lake umekataa na boga lake.
Yandarabasaka ribosaya.
Eh?
Kwa hiyo kwenye mazingira hayo sasa, ili kukipata kibali, something must be done. Kibali cha Mungu kina utofauti, ndio maana sio kila mmoja na kibali. Kibali ni nini? Kibali ni upendeleo ambao Mungu humpa mwanadamu ili kufunua kipawa alichompa. Kwa hiyo kibali kina unveil kipawa, kina unmask kipawa, kinaonekana.
Kwa ni sawa na mtu kuna waimbaji, mtu anaweza kuwa ni mwimbaji pengine anaimba vizuri lakini hafahamiki.
Yes, ndio.
Amekosa kibali.
Amekosa kibali. Kuwa na kipawa haitoshi, man of God. Tuna wengi wana vipawa vya mahesabu lakini wanatafuta kazi. Tuna wengi wana vipawa vya elimu, mtu ana CPA, mtu amesoma masters, kuna mtu ana PhD, lakini chunguza maisha yake.
Hovyo.
Kuwa na kipawa, kipawa hakikuguarantee maisha mazuri. Kama kipawa kingekuwa kina guarantee maisha mazuri, maprofesa wote duniani wangekuwa na magorofa na maisha mazuri. Lakini chunguza leo, mabilionea, matrilionea duniani, umkuti profesa.
Hawezi kuwakuta.
Wengi hata shule hawajaenda, Ila ana kipawa cha ubunifu.
Hawana.
Mcheki Elon Musk, anabunibuni tu vitu ambavyo hata wewe unashindwa kuwaza nini kinaendelea.
Akili tu.
Hajasoma sana, lakini kambunifu, elimu yake sijui ni wapi, lakini ana kipawa cha ubunifu anacho.
Kwa mtu kama yule tunaweza kusema ana kibali. Kibali anacho.
Anacho. Alafu Mungu yuko hivi, na hii ndio kati ya siri ambayo watu inawezekana hawajafahamu, man of God. Sasa utanisamehe kwa sababu mimi siongeagi kwa ufupi.
Eh, majibu yako ni
Kibali, kipawa na hatima. Mungu anampa kila mmoja duniani. Mungu anampa Muislamu, Mungu anampa Mkristo, Mungu anampa Mbudha, Mungu anampa Mchina, asiye na dini, aliye na dini, vitatu anavyo: kipawa, hatima, kibali. Hivi vinakusaidia kusustain maisha hapa duniani, lakini hivi vyote havikuguarantee wewe kuingia mbinguni. Kinachokuguarantee kuingia mbinguni ni Kristo Yesu.
Yesu pekee.
Unanielewa sasa?
Yeah.
Kwa unaweza ukawa na hivi vyote ukatusua maisha ya hapo, bado mbinguni usitoboe, ukabaki hapa.
Ukawa hoi.
Ndio maana unaweza ukamkuta mwenye dhambi anafanikiwa, ana pesa nyingi, ana kibali, ana kipawa, ana hatima, anakwenda kwenye hatima yake ya biashara kubwa ya kimataifa, ana pesa nyingi, lakini anaabudu mizimu. Mnasema jamani, inakuwaje huyu anaabudu mizimu na ana pesa kuliko mimi? Ni ishu ya mambo matatu, principles za dunia ni kipawa, kibali, hatima.
Kwa unaweza kuwa na viwili lakini kimoja ukakosa.
Ukikosa kimoja bado una upungufu.
Yaani kwa mfano kibali kikosa utoboi.
Utalukaluka sana. Utalukaluka sana. Kwa hiyo kutofautisha mambo haya matatu in a nutshell, niseme tu kwamba kibali cha Mungu, there is a price you have to pay. Kuna gharama za kulipa. Sasa kwenye kulipa gharama nilifundisha hata kwenye YouTube, kuna namna mbili za kulipa gharama. Kuna direct way paying the price for your favor na kuna indirect way. Direct way ndio pale mtu anafunga na kuomba, anaomba, anamlilia Mungu, anatoa sadaka maalum kwa ajili ya kibali. Hiyo ni direct way. Lakini indirect way ni pamoja na kusaidia wahitaji, kukaa kusikiliza tu Injili, yani unasikiliza tu mafundisho ya Mwalimu Aaron kuhusiana na kibali, Umelipa gharama bila kujua hapo.
Umetulia tu. Kuna bado.
Au unahudhuria semina, wewe unajua unakwenda semina kwenye neno la Mungu, Unalipa gharama ya muda.
Ndio gharama yenyewe, unalipa gharama ya muda.
Muda huo ulitakiwa ulale, ulitakiwa wewe unafua, ulitakiwa una enjoy na mkeo, lakini unakwenda kwenye semina, you are paying the price in direct way.
Ah, bila shaka hapo sawa. Mimi nimeelewa. Bila shaka mtazamaji naye umeelewa kitu ambacho kimezungumzwa hapo, utofauti wa kibali, neema pamoja na baraka. Kumbuka wewe ni Mwalimu Aaron Yona Ulaya, nitaka nifahamu mambo hayo. Binafsi nimeelewa na bila shaka mimi nakuwakilisha wewe mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi kupitia Injili ya Wokovu TV, na haya mambo Tuendelee mdogo mdogo. Kesho tutakuja na jambo lingine linahakikisha, ila sasa itabidi niongee na mwalimu vizuri, tufupishe muda kidogo.
Amen. Sawa.
Maana mambo haya kidogo ni matamu lakini ni marefu lakini yana uzuri wake. Mtazamaji, kama kuna kitu umeelewa hapo, unaweza ukadondosha comment yako kwenye YouTube hapo, na wewe Instagram ukaongea vizuri kabisa kama umeelewa au kama ulikuwa unajua au kuna kitu kimeongezeka, unaweza ukasema. Kubwa zaidi, endelea kuifuatilia Injili ya Wokovu TV kwa ajili ya mafundisho mbalimbali. Hivi vitu vitakuja kwa wingi sana ili tuweze kufafanuliana na kuongea vizuri kabisa. Kumbuka MS Eliud, nilikuwa na mwalimu Aaron Ulaya. Bye.
Amen.